Bwana Yesu na asifiwe sana, mpendwa wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hongera sana kwa kuendelea kufuatilia darasa hili linalozungumzia kweli ya Mungu ambayo inawaweka huru watu wake. Kwa sababu utakatifu ni kutengwa, kuwa ndani ya Kristo maanake umetengwa na ulimwengu, umetengwa na dhambi, umetengwa na adhabu, hukumu ya adhabu, umewekwa mbali na hukumu ya adhabu na ulimwengu wa dhambi, umeingizwa katika ulimwengu wa utakatifu ambao huwa tunaita ni ufalme wa Mungu. Uko ndani ya ufalme wa Mungu, umetengwa. Haleluya! Sasa baada ya kule kutengwa, unahitaji kuendelea kukamilishwa, na hiyo ndio kazi ya kanisa, kuwakamilisha watakatifu. Watu wengi wanadhani ya kwamba kinachotangulia ni ukamilifu, ndipo kunakuja utakatifu. Hapana, kinachotangulia ni utakatifu, kwa sababu utakatifu unapewa bure, halafu kinachofata ni ukamilifu. Kwa hiyo utakatifu unatangulia. Kwa nini? Kwa sababu utakatifu unapewa bure. Umeitwa ili uwe mtakatifu. Biblia iko wazi ya kwamba umeitwa ili uwe mtakatifu. Tuliitwa ili tuwe watakatifu. Kumbe ni Yesu Kristo alituita. Biblia inasema si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua. Haleluya! Sasa kama alituchagua, alituchagua ili twende wapi? Maana yake alituchagua akatuita ili tuwe watakatifu, ile kuwa watakatifu, maana yake tunapokea utakatifu kutoka kwake. Hebu angalia Biblia inavyosema hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia katika ile Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 24, Efeso 4:24 inasema, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo kuna utu mpya ambao huu utu mpya hautokani na wewe, bali uliumbwa. Huu utu mpya uliumbwa kwa namna ya Mungu. Namna ya Mungu katika nini? Katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa maana hiyo utakatifu ni hali ya wewe kuwa, sio kufanya ili wewe uweze kuwa, bali unaupokea. Kwa nini? Kwa sababu huu ni utu mpya ulioumbwa. Unaupata wapi? Unapokuwa kiumbe kipya. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sasa unapokuwa kiumbe kipya, maana yake umetengwa. Biblia inasema ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Umetengwa kutoka katika yale ya kale ya kidunia na vitu vingine. Umekuwa kiumbe kipya, umekuwa mpya, yote yamekuwa mapya. Kule ndio kunakoitwa kutengwa, yaani kuwa mtakatifu. Umekuwa mtakatifu. So unapokuwa mtakatifu unauvaa ule utu mpya. Utakatifu ni kuuvaa ule utu mpya. Unapouvaa ule utu mpya, maana yake wewe sio yule wa zamani tena, wewe ni mpya ndani ya Mungu, na huo haujauumba wewe, bali huo utakatifu uliumbwa na Mungu. Haleluya! Akasema uvae utu mpya ulioumbwa, utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Huo utu mpya ambao umeupokea ulipomwamini Yesu Kristo uliumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa maana hiyo, wewe unapompokea Yesu Kristo unaupokea ule utu mpya ambao umeshaumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Baada ya hapo, kinachofata ni wewe kuendelea kukamilishwa. Okay, tutafika huku mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafika huku mbele. Angalia katika ile Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili unasema hivi: kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, akasema wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu. Walitakaswa na wakaitwa wawe watakatifu. Hapa anazungumza na wale waliokuwa Korinto na kuonyesha tu ni kwa namna gani watu wanaitwa ili wawe. Kwa mfano sasa hivi unaweza ukasema ninamuita mtu, labda una mamlaka, una uwezo wa kumpa mtu cheo, labda ninamuita mtu ili aje awe sekretari. Huyu mtu anakuwa sekretari kwa sababu wewe umemuita ili awe vile. Ninamuita mtu Ili aje kuwa mkuu wa mkoa. Maana yake wewe umeamua kumfanya awe vile, anapokuja pale anakuwa vile ulivyoamua kumfanya awe. Sasa sisi Mungu aliamua kutufanya tuwe watakatifu, aliamua yeye mwenyewe kutufanya sisi tuwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Akasema, angalia katika ile Wagalatia sura ya kwanza mstari ule wa 15 ili uweze kuona kitu. Wagalatia 1:15 nasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Kwamba Mungu alimtenga Paulo tokea tumboni mwa mama yake. Lakini kumbuka Paulo hapa katikati alikuwa muuaji, aliliudhi kanisa, alifanya dhambi nyingi sana. Lakini kumbe huyu mtu alikuwa amekwisha kutengwa. Kwa maana hiyo Paulo hakuwa vile alivyokuwa kwa sababu ya utakatifu wake. Na hata siku alipotokewa na Yesu, kumbuka alikuwa anaenda kuwaua watu wanaompenda Mungu, wanaofanya kazi ya Mungu, alikuwa anaenda kuwaua. Lakini siku hiyo hiyo ndio akaitwa. Na alipoitwa, aliitwa kwa maana ya kwamba Mungu alikuwa anatimiza kile kitu alichokifanya tokea tumboni mwa mama yake na Paulo, ya kwamba alikuwa ameshamtenga, lakini ilikuwa ni suala la muda tu ili amwite afanye ile kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi Mungu alituchagua tokea awali. Alituchagua tokea awali kwa kusudi gani? Ili sisi tuweze kuwa watakatifu. Watakatifu maana yake kutengwa na kuingizwa ndani yake. Haleluya. Tuendelee mbele. Kwa maana hiyo lazima uweze kuelewa ya kwamba utakatifu sio kuto kukosea. Mtu kuitwa mtakatifu anaweza akawa anafanya makosa, lakini anaitwa mtakatifu. Lakini shida ni nini? Shida ni kwamba huyu mtu wakati alipoitwa kuwa mtakatifu bado hajajiweka katika kukua kiroho, kujengwa katika neno la Mungu. Ndio maana utakuta huyu mtu anakosea kosea. Kumbe baada ya kuitwa kuwa mtakatifu unatakiwa ukamilishwe. Endelea kufuatilia, utaona Biblia inavyoonyesha kwa habari ya huku kukamilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Efeso 1:4 inasema hivi, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa maana hiyo, kumbe alituita, kumbe alituchagua. Alituchagua tokea wapi? Alituchagua katika yeye. Katika nani? Katika Yesu Kristo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maana yake kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa, yeye alikuwa ameshatuchagua. Ameshatuchagua kwamba sisi si wa ulimwengu huu. Sisi tutakuwa ni kama tu wageni katika ulimwengu huu, lakini alishatuchagua kabla hata ulimwengu haujawekewa misingi. Alishatuchagua ili iweje? Akasema ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Ndicho alichokifanya. Sasa kama ni kwa matendo ya mtu, kama ni kwa sababu ya kazi ya mtu aliyoifanya, maana yake hili neno halihusiani sasa. Kwa nini? Kwa sababu hii neno linasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, maana yake kabla hatujawepo alishatuchagua ili tuwe watakatifu. Maana yake tulikuwa tunaitwa watakatifu kabla sisi hatujaja kuletwa mwilini hivi. Alishakuwa ametuchagua katika Kristo. Kwa nini katika Kristo? Kwa sababu Kristo, Biblia inasema alikuwako na vitu vyote vilipata kuwako katika yeye. Kwa hiyo alikuwepo kabla ya ulimwengu kuwepo, vitu vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa hiyo na ule utu mpya ambao tunaupokea leo, tunaupokea leo kwa sababu kuna namna fulani ulimwengu ulipotengenezwa misingi, ulimwengu ukaanza kuwepo. Huu ulimwengu ulikuja kuchafuka. Ulipokuja kuchafuka au ulimwengu ukawa hauna ushirika na Mungu. Ndio maana yeye, kwa kuwa Mungu anajua kinachotokea, kitakachotokea kabla hakijatokea, alianza kutuchagua kabla ya jambo lolote kutokea. Alianza kutuchagua kabla ya kitu chochote kutokea. Alitutakasa kabla ya dhambi za ulimwengu, kabla ya chochote, ili atakapotokea Yeye alete tu udhihirisho ya kwamba kile nilichokifanya tokea tumboni kwa mama yako, kile nilichokifanya kabla ulimwengu haujakuwepo, ndio hiki hapa. Kwa hiyo leo hii utakatifu ni udhihirisho wa kile ambacho Mungu alikichagua tokea mwanzo. Ndio maana akasema wale aliowajua tangu asili, wale aliowajua tokea asili, akasema hao aliwaita. Na nadhani iko katika ile Warumi sura ya 8 ukisoma kuanzia mstari ule wa 29 kuendelea, anazungumza jambo muhimu sana pale. Maana yake tokea asili Mungu alikujua, Mungu alikujua na alikuweka ili uwe mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna jambo muhimu sana ambalo ni lazima tuweze kuliona. Kazi ya kanisa ni kuwakamilisha watakatifu. Narudia tena, kazi ya kanisa ni kuwakamilisha watakatifu. Kwa nini kuwakamilisha watakatifu? Kwa sababu watakatifu baada ya kuitwa wanahitaji kuendelea kukamilishwa. Kwa nini? Kwa sababu tuko katika ulimwengu ambao umejaa mambo mengi. Huu ulimwengu uliojaa mambo mengi unamfanya mtu aliyeitwa aweze kuendelea kuwekwa darasani afundishwe habari za yule aliyemuita. Ndio maana katika Waefeso sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 11 kuendelea. Waefeso sura ya 4 nitaanzia mstari wa 11 inasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Haleluya. Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kumbe aliweka mitume, aliweka manabii, aliweka wainjilisti, aliweka wachungaji na walimu. Kwa lengo gani? Biblia inasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Maana yake kumbe kinachotangulia ni utakatifu. Unaitwa kwanza mtakatifu, ndipo ukamilifu unakuja. Napenda mtu anielewe hapa. Wewe unaitwa kwanza mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ulichaguliwa tokea awali. Kwa nini? Kwa sababu ulichaguliwa na Mungu kabla hata misingi ya ulimwengu haijawekwa. Ulichaguliwa ili uwe mtakatifu. Na kwa sababu hiyo utakatifu haujatokana na jitihada zako. Utakatifu haujatokana na matendo yako, bali utakatifu umetokana na kwamba Mungu alikuchagua tokea awali. Sasa vile unavyomwamini Yesu Kristo leo, unakubaliana na wito aliyokuitia. Baada tu ya kukubaliana na wito aliyokuitia, wewe unaitwa mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu umeconfirm, umethibitisha ya kwamba mimi nimekubaliana na wito. Baada ya kuitikia, unaitwa mtakatifu. Haleluya! Na kwa kuwa wewe ni mtakatifu, unatakiwa uendelee kukamilishwa. Unakamilishwaje? Kwa kufundishwa neno la Mungu, kwa kufundishwa kweli ya Mungu,